Hili ni jambo ambalo limetushangaza sana asubuhi ya leo kwa sababu tumeamka na furaha sana, lakini baada ya kugundua jambo hili kuna maswali mbalimbali ambayo yameibuka kuhusiana na familia nzima ya Diamond Platnumz. Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo tulikuwa tunasikia, lakini leo hii kwa macho yetu tumejionea na watu wengi wanasema kumbe hii ndio sababu. Mwaka jana, mwaka juzi hapa kuna interview ambayo Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa, na kwenye hiyo interview Diamond Platnumz alifunguka kwa mdomo wake akasema kwamba mama yake alikuwa amemtafutia mwanamke mzuri kabisa, mwanamke ambaye anajua dini na ilikuwa ni serious kabisa, na Diamond Platnumz alienda kujitambulisha nyumbani kwa huyu mwanamke kwa ajili sasa ya kufunga ndoa. Jambo hili lilikuwa serious kabisa, lakini baada ya muda mchache kidogo mwanamke huyu alishindwa kabisa kuendelea na Diamond Platnumz kutokana na tabia za Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba upande wa huyu mwanamke ni upande ambao wanajua dini sana, ni mwanamke ambaye ameshika sana dini. Sasa kutokana na shughuli za Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anasafiri kila kukicha, ni mtu ambaye anafanya show mbalimbali, hivyo ilikuwa ni ngumu sana mwanamke huyu kuendelea na Diamond Platnumz. Hiyo ikapelekea mwanamke huyu na Diamond Platnumz waachane. Ila cha kushangaza zaidi, hadi leo hawajawahi kumtaja huyu mwanamke, lakini inasemekana kwamba alikuwa na asili ya Kiarabu na vitu kama hivyo. Haya yote tulisikia kutoka kwa Diamond Platnumz. Na chanzo cha mwanamke huyu kumwacha Diamond Platnumz, inasemekana kwamba mwanamke huyu alikuwa ameshika dini sana. Lakini leo hii kuna kitu ambacho tumegundua, na kitu hiki kimeleta utata mkubwa sana. Pengine hiyo ilikuwa sio sababu ya mwanamke huyu kuachana na Diamond Platnumz. Leo hii tumegundua sababu. Unajua mwaka huu bwana, kuanzia uanze, kuanzia mwezi wa kwanza pale hadi sasa hivi tupo mwezi wa 10, inasemekana kwamba mama Diamond Platnumz hajawahi kubandua mguu wake pale kwa Diamond Platnumz. Yaani yupo pale nyumbani kukicha, usiku, asubuhi yupo pale nyumbani. Na inasemekana kwamba sasa hivi ndio makazi mapya ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini ukumbuke kwamba mama Diamond Platnumz ana nyumba yake pale Madale, lakini ametoka Madale na ameenda hadi nyumbani kwa Diamond Platnumz pale Mbezi Beach, na ndipo ambapo anaishi pale sasa hivi. Watu wanasema jambo hili limekaaje? Unajua kweli, ukitazama video mbalimbali, mama Diamond Platnumz ni mara chache sana anaenda Madale mchana tu, lakini usiku anarudi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Watu wanasema ni ngumu sana kwa mtoto wa kiume kuishi na mama yake kwa muda mrefu, kwa sababu italeta shida pale ambapo huyu mtoto akiamua kuingiza mwanamke mle ndani, inakuwaga shida sana, na wanawake wengi inakuwaga ni ngumu sana kupatana na wakwe zao. Hilo jambo linajulikana kabisa. Sasa imagine mama Diamond Platnumz anaishi humo ndani na mpenzi wa Diamond Platnumz aishi humo ndani pia. Hili jambo inakuwaga si picha nzuri sana. Hili jambo ndio jambo ambalo sasa limeonekana hapa baada ya kuona kwamba Tiffah ameingia humo ndani na kuna chumba special kabisa cha mama mzazi wa Diamond Platnumz. At least labda angekuwa anakuja mara chache. Sasa inasemekana kwamba ndipo ambapo analala kila kukicha kuanzia mwaka huu uanze, mama Diamond Platnumz anaishi humo ndani na vitu kama hivyo. Watu wanasema kumbe ndio maana imekuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kudumu na wanawake wake. Na Zuchu hata kama amedumu muda mrefu na Diamond Platnumz, pengine kuna vitu ambavyo sometimes havipendi kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini anaogopa kumwambia Diamond, bwana mimi sitaki kukaa karibu na mama muda wote, ni anakuwa ni kama ananichunga na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo Zuchu hawezi kusema kwa sababu kwanza kabisa Diamond ni bosi wake, lakini pia Diamond ni mpenzi wake. Hapo chini ambie, unaweza kuishi na mkwe kwa muda gani? Hapo chini naomba uweze kuniambia na tuweze tukaliweka hili jambo sawa, kwamba ni jambo la kawaida au unahisi kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz anafeli hapa. Tukutane kwa pamoja hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa, inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Asante sana rafiki yangu.